Kutupa kama motion tu. Kwa hiyo ahadi haipo kabisa. Ikitokezea riski yako umepata, haijatokezea ndo kama hivyo. So zari ni short.
Kutokea hapa utapumzika kidogo nafikiri, lakini pia utajiunga na klabu yako. Itakuwa Meja Isamuhyo ama Misri?
Meja Isamuhyo. Tajiunga na Meja Isamuhyo pale mapema.
Mbona kama umecheka hivi kama kuna kakitu?
Nacheka. Nimecheka. Nitajiunga na Meja Isamuhyo pale JKT Tanzania mapema, kambi ipo Arusha. Kwa hiyo nitasikiliza mapumziko ya walimu watakayonipa. Kwa hiyo nitakapomaliza mapumziko nitaelekea Arusha kujiunga na kambi ya.
Wengine utajiunga nao baadaye.
Nitajiunga nao.
Haya, Ayubu yeye mwenyewe Yakubu amebainisha kwamba tajiunga na JKT Tanzania, lakini dirisha bado liko wazi, sio? Na hahitaji ITC, sio? Kwa lolote linaweza likatokea muda wowote.
Lolote linaweza likatokea, lakini pia lolote ambalo linaweza likatokea pia la ku extend pia contract, anaweza kasaini pia kandarasi mpya kuendelea kubaki hapa.
Walisema JKT kwamba yupo mpaka 2028. Masau Bwire kwa upande mwingine amezungumzia maandalizi yao kuelekea katika msimu ujao.
Kambi imepamba moto, vijana morali iko juu. Mwalimu Ahmedally, kocha wetu mkuu anayeongoza kundi hili la benchi la ufundi, kwa hakika amewafanya na kuwatengeneza vijana kuwa katika hali fulani ya ubora hivi, na ukizingatia kwamba tunaye pia kocha wa makipa Fatuma ambaye amekuwa mchezaji wa soka la wanawake, amekuwa kocha, magolikipa wengi mashuhuri wamepita mikononi mwake, na ndio sababu unaona hata makipa ambao wako JKT Tanzania kwa juhudi za Fatuma na namna anavyowafunza vijana, mbinu anazowapa, makipa wetu wamekuwa mahili mahili sana. Nadhani kila Mtanzania anaona na kuthibitisha kwamba JKT ikoje. Kwa hiyo msimu huu tunajaribu kutengeneza timu yenye ushindani mkubwa, yenye uwezo mkubwa, yenye malengo ya kutufikisha kule ambako tunahitaji picha huu. Tunayo malengo makubwa mawili, lengo la kwanza likiwa ni kupata ubingwa, kuwa mabingwa wa soka msimu huu wa 2025. Tumefeli hapo, basi tupate nafasi ile ya kupeleka katika mashindano ya CAF. Msimu uliopita tulifeli kufika hatua hiyo, kufikia malengo hayo, lakini tumejifunza sasa ni wapi tulipoteleza, kwa nini hatukuwa miongoni mwa timu nne bora tukawa katika nafasi ya sita. Hizi mbili hizi mbele yetu hapa zilikujaje? Nini kilisababisha? Kwa hiyo kwa sasa ni marekebisho katika kuhakikisha kwamba malengo yetu tunayafikia. Hakika kambi imenoga, imenoga kweli kweli, na tuko vizuri. Tunasubiri tu lini kipyenga kitapuliza, vijana waingie kuonesha umahiri.
Haya, JKT Tanzania wakiendelea na maandalizi kuelekea katika msimu ujao.
Na unajua Msabaha, kwa sera yao ya usajili JKT walivyoiweka ya kusajili wachezaji wa ndani peke yake, kwa kesi ya Yakubu unataka kumbakisha kwa sababu ndo goalkeeper bora mzawa tuliye naye hivi sasa. Kwa hiyo kwa ule mfumo wao wa kujaribu kusajili wachezaji wa ndani tu, manake unataka pia kupata cream ya wale bora kabisa ambao unaweza kuwapata kwenye ligi ya ndani. Sijui kama unanielewa vizuri, eh?
Na malengo walioweka kwamba hata timu ya taifa ikiwa inaitwa wao wanapata watu pale.
Yaani
Kwa hiyo maana yake lazima utengeneze watu ambao
na kwa maelezo ya Masau unamsikia kwamba wao wamejikita kwenye kuhakikisha biashara yao ni wachezaji wa ndani tu.
tu.
Kwa hiyo hakuna biashara ya kigeni. Kwa hiyo katika hali ya kawaida na kwa muktadha wa mtu kama Yakub Suleiman, ndo goalkeeper bora mzawa tuliye naye hivi sasa. Kwa hiyo kwa klabu ambayo sera yake ni kujaribu kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wa ndani tu, unataka pia kuhakikisha kwamba wale wote ambao ni bora kwa wakati huo ambao unao kwenye timu yako uwabakishe kama sehemu ya kujaribu kujenga kuanzia hapo. Kwa hiyo nafikiri wanachojaribu kukifanya JKT unakielewa, kwa sababu wanaamini wana goalkeeper bora mzawa, na kwa sera yao wanataka wahakikishe wanambakisha ili aweze kuendelea kuwa nguzo kwenye kikosi chao kuelekea msimu unaokuja.
Lakini vigogo nao pia wanaonesha nia ya kuhitaji huduma yake. Wapo waliopanguliwa, wapo ambao walikuwa kwenye maongezi vizuri. Amemwongeza na Nangu pia hapo kwenye kuuliziwa ama huduma zao kuhitajika zaidi. Bwana, tuwageukie mapacha wa Kariakoo. Tuwageukie Young Africans, kisha tutazungumza pia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga wametangaza kwamba kesho kutakuwa na mtoko wao, watatangaza ama wataziachia wazi zile jezi zao za msimu unaokuja kupitia afisa habari wao Ali Shaban Kamwe.
Kwamba siku ya kesho klabu yetu Young Africans inakwenda kuzindua jezi za msimu wa 2025-26. Uzinduzi huu utafanyika kwa njia ya kimtandao na muda ambao klabu ya Young Africans itakwenda kuzindua jezi zake ni saa 6 kamili mchana. Saa 6 kamili mchana ndiyo muda ambao klabu ya Young Africans Sports Club itakwenda kuzindua jezi zake na kuonekana kwa mara ya kwanza duniani. Lakini siku hiyo hiyo ya kesho itakwenda sambamba na kuuza jezi hizi. Na ndio maana tumekuja na kauli mbiu inasema tunazindua tunauza, sio tunazindua leo alafu tunauza kesho. Tunazindua Jumapili na tunauza Jumapili hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba kizindua jezi saa 6 kamili mchana siku ya kesho, saa 6 kamili mchana hiyo hiyo na dakika labda 10-15 jezi ya Young Africans zitaanza kupatikana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu, kesho ndiyo siku ya kupendeza. Kesho ndiyo siku ya kuona mtoko wa kimataifa. Kesho ndiyo siku ambayo ikifika jioni unataka kutoka kwenda club, kwenda beach, umeshatinga mtoko wako Young Africans Sports Club, umekwenda kutembea na kuonyesha watu jinsi gani umependeza.
Sawa, sisi tunasubiri na kuona jezi zitakuwa za mara ya kwanza bila Sheria Ngowi kufanya ubunifu wake. Na safari hii mbunifu hajawekwa wazi, hatujui nani ambaye amefanya ubunifu wake. Tatangazwa mtandaoni. Tutajua, tutasikia, tutaambiwa tena zile concept kwamba ilikuwa kuna concept gani hapa, ama tatubidi kuuliza ili kufahamu. Tusubiri.
Ni bwana anapenda bwana, jezi imetoka tu. Yaani shanga watu concept sijui nini. Sijui, lakini yani siwapangii watu, lakini mimi kwangu mimi huwa nakuaga sio utaratibu. Mimi jezi ikishatoka imetoka. Nasubiriaga tu watu wavae waende wacheze mpira tu.
Mpira kuona cha uwanjani, sio?
Basi.
Zipo timu zinakuwa na jezi za kawaida na
Shaanza kuniambia sijui concept, sijui nini, sijui nini.
jezi za kawaida na mbungi imo. Kama na jezi kali alafu mbungi una. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kufanya mazoezi yao ya wakijiandaa na maandalizi kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa taarifa za ndani zikieleza kwamba wachezaji ambao walikuwa katika michuano ya CHAN hususan wa timu ya taifa Tanzania wataungana na kikosi kitakaporejea hapa, na kikosi kinarejea tarehe 28 ya mwezi huu. Kwa hivyo hawatosafiri kwenda kule kuungana nao. Leo katika pitapita zangu bwana, vijiweni humu unajua story nyingi. Tukawa tunaperuzi peruzi, tunasema Mungu sio mzee Mkumba bwana, Mungu sio mzee Asmani.
Umesikia nini?
Budo yupo bwana. Kila ukiangalia hivi Budo yupo bwana.
Sawa, wataki wewe si mchezaji wa Simba.
Katika mazingira wao si walikuwa wanahisi nini ama walikuwa wanatamani nini, nasema watu wanaondoka lakini yupo bwana. Tusubiri na kuona kile ambacho amekifanya mwishoni mwa msimu, takihamishia msimu unaokuja.
Nakumbuka wakati msimu unaelekea mwishoni, alafu mzabuni mpya Jeruti alipokuja kutambulishwa rasmi na kila kitu, akasema kuna na basi la Iriza litatoka. Nilikuwa sipo kwenye kipindi, lakini nilisikiza kipindi nikasikia comment ya mtu anasema hivi, na Mutale naye atapanda hiyo Iriza? Lakini kwa dalili inaonekana bwana Mutale atapanda.
Nategemea sasa kama itakuja mapema Iliza au au mpaka sasa hivi ushasikia dalili za Iliza.
Lakini kwa kuwa kijana yupo na bado haijakuja, pengine mambo ya dirisha anaweza akahitimishwa, afu jamaa akajikuta ameiwahi bwana.
Na ameipanda za viongozi wa timu juu ya malengo katika msimu.
Panda.
Coach, na hakika kabisa umeshasikia mara kadhaa timu zikiwa zinaanza msimu nasema sisi tunataka ubingwa, lakini huku chini huku kuna baadhi ya timu za kwanza za madaraja ya kati kushuka chini, sisi tunataka ubingwa kwenye ligi. Ikisema Simba, ikisema Yanga, watu wanaona fair competition, wanaenda kugombea. Lakini ikisemwa na baadhi ya timu, mseme labda Pamba, sijui JKT Tanzania, sijui nani, huwa inaonekanaga ni jambo fulani zito hivi ama gumu kutimia. Sisi tunataka ubingwa, tunataka CRDB Federation, msimu huu ndo malengo yetu. Kwa nini imekuwa ni jambo ambalo linaonekana zito kutimia Katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu ama timu za Tanzania. Tumezungumza na baadhi ya watu, lakini pia nasi tumeliweka mezani hapa tutazame muktadha wa swala hili. Kwa nini huwa linaonekana zito na mara nyingine huwa halitimii pia, kwa sababu miaka kadhaa hapo utasikia kiongozi labda wa Fountain anasema tunataka ubingwa, lakini kuna maeneo akifika lili lalala.
Ni uhalisia ndo wenyewe. Kwa nini linakuwa gumu? Huo ndo uhalisia. Kwa nini linakuwa gumu? Na nafikiri sijui, pengine ni ndo utaratibu wetu wa soka letu, hata kwa viongozi kutoka kusema hivyo. Personally mimi kama ningekuwa madarakani katika uongozi wa hizi klabu ambazo umezitaja za mid table au ambazo zinakuwa huko chini, nafikiri kauli yangu mimi ingekuwa ni kuwa na msimu ambao bora kiushindani, tushindane vizuri, tuvune alama nyingi zaidi tofauti na tulizozivuna msimu uliopita, and then baada ya mwisho wa msimu tutajua tuko wapi. Kwangu mimi keyword itakuwa ni kushindana katika ubora sahihi na kujaribu kuvuna alama nyingi iwezekanavyo tofauti na msimu uliopita. Nafikiri hiyo ndio itakuwa target, lakini kutoka kwa mfano niwe kiongozi wa Fountain wa Pamba, natoka mbele nasema nataka kuwa bingwa wa ligi, maana yake sijitendei haki hata mimi kiuhalisia. Sio kwamba haiwezekani, lakini ni ngumu. Yani huo ndio uhalisia, ni kama food chain tu, yani kawaida tu. Kuna yule ambaye mkubwa, yani unaona kabisa huyu atakuja atakuwa bingwa, huyu mwingine unaona kwa ubora wa timu, uwekezaji wake, ndivyo ambavyo inavyokuwa. Nafikiri kwa sababu hata ukisema mara ya mwisho umemwona bingwa ambaye nje ya Simba na Yanga, pengine kidogo na Azam ndo alitokea hapo 2013 14, nani mwingine? Utaanza kurudi nyuma miaka huku 99 na 2000 ambapo alikuwa Tanzania Prisons na Mtibwa. Kwa hiyo yani huo ndo uhalisia, kwa sababu uhalisia unakuja na matukio jinsi yalivyokuwa yamewahi kutokea. Akisema Simba au Yanga wana kila haki, kwa sababu katika miaka hii 10 sijui mingapi iliyopita ndo wamekuwa wao wanapokezana hilo kombe. Kwa hiyo ukisema mtu mwingine unakuwa kidogo unakuwa mbishi, au labda ikitokea mtu anasema mimi nataka kumaliza kwenye nafasi ya 4, unaweza ukamuelewa, kwa sababu ile nafasi ya 4 ile katika misimu nafikiri kama 5 au 6 watu wanabadilishana badilishana, kwa sababu top 3 imekuwa ile ile tu, Yanga, Simba, Azam. Kwa hiyo ile wa 4 pale wanabadilishana, imeshawahi kuwa Biashara, imeshawahi kuwa Geita Gold, imeshawahi kuwa KMC sijui, imeshawahi kuwa Namungo, sasa hivi amekuja tena ameingia Singida Black Star. Kwa mtu kwa mfano akitokea labda Coast, Pamba, sijui KMC, sijui akisema anataka kumaliza nafasi ya 4, hey, kwa sababu katika hii miaka iliyopita nafasi ya 4 hakuna mtu ambaye amejirudia. Watu wanabadilishana tu, wanabadilishana tu. Kwa hiyo hiyo ninaweza nikaelewa, lakini kwa bingwa kwangu mimi ninakuwa naona huyu labda anataka pia kufanya kidogo mtaani tuongee ongee ni kama nini, lakini sio uhalisia. Siku zote unafanya kitu kutokana na uhalisia.
Tufuatilie mechi zao. Hawa ndio wanataka kuwa mabingwa kweli kwa mechi hii walivyocheza.
Nafikiri hapana. Nafikiri akisema hivyo tu kiongozi labda kuna namna tu, kuna kitu tu anataka tukiibua nini, lakini ndani ya moyo wake mwenyewe anajua.
Msimu uliopita Dodoma Jiji kupitia msemaji wao walibainisha wazi wao wanaitaka nafasi 5 za juu kwa sababu ya fedha zinazopatikana kwa mdhamini na nini na nini. Kwa hayo ndio malengo yenye uhalisia kwao na sio ubingwa.
Kwa kiasi kikubwa sana. Unajua, kwanza timu ya daraja la kati kusema wanataka kuwa mabingwa ni kuweka matarajio makubwa kuliko uhalisia, ni kuwa over ambitious tunasema kizungu. Kwa sababu tukiweka kila kitu kimakaratasi tutakuja kugundua kwamba rasilimali na nguvu ya kikosi chako haviambatani sana sana na maneno yako mwisho wa siku. Kwa hiyo mpaka hapo tayari hakuna uhalisia, kwa sababu mwisho wa siku tukikutizama kwenye upande wa rasilimali na nguvu ya kikosi chako ni vitu ambavyo vinakinzana na kauli yako mama ambayo unakuwa umeiweka mbele ya hadhira. Lakini kingine bwana, na kitu cha muhimu, Msabaha, ni mfuko. Asikwambie mtu bwana. Unajua wewe unaweza ukawa umepanda daraja, na hizi kauli nimewahi kuzisikia hata kutoka kwenye baadhi ya timu ambazo ndio kwanza zimepanda tu. Unashangaa tumepanda na tunalenga moja kwa moja, yani tumepiga huko tunataka tupige na moja kwa moja kwenye ligi kuu.
Mbona Leicester ameweza?
Misimu miwili nyuma niliwahi kusikia kuna klabu fulani ilipanda alafu ikatoa kauli ya design hiyo. Unajua issue ni kwamba pia unakuta wewe mfano mshahara wako wa mwaka mzima ambao umeutenga kama sehemu ya bajeti ambayo utakuwa unailipa kwenye kikosi chako, pengine ukiongeza mara mbili labda ni mshahara wa wachezaji watatu tu kwenye kikosi cha Simba, Yanga au Azam.
Kwa mwaka.
Kwa mwaka mzima.
Lakini
Wewe huo ndo mfuko wako wa kulisha wachezaji wako wote kwenye kikosi ulionao. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni ngumu sana, yani ni kitu ambacho ni ngumu sana kushindana na vilabu vyenye uzito wa Simba, Yanga na Azam. Lakini kingine Msabaha, hawa ambao unatamani kuwavuka na kwenda kuwa juu yao, utakutana nao kwenye baadhi ya mechi. Unajua wewe unaweza ukawa na ule mpango wako kwamba sisi tunataka tupambanie ligi na tunakuja na aina fulani ya mpira, lakini best believe utakapokutana na hizi timu kubwa ni lazima ubadilike kutokana na kile ambacho unataka kukifanya. Kwa kama mlikuwa mna mpango wenu, maanake automatically tu mkishakutana na hizi fixture 6 dhidi ya Simba, Yanga na Azam, hamuto tena ishi kwenye mpango ambao mlikuwa mnatamani kuishi nao. Itabidi mbadilike, muwe defensive. Kwa hiyo mnajikuta sasa mwisho wa siku inabidi muwe kama ni timu ya pili, yani msubiri vitu vitokee kwanza kwa mkubwa, then nyinyi ndio muangalie kama mtakuwa mna majibu ya kuwapa kwenye hizo fixture. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu, mfuko, nguvu ya kikosi, rasilimali zako, na hata hao wakubwa unaotaka kuwapika, ukija ukikutana nao hutofanya mambo unavyotaka wewe, mambo utabidi uyaangalie kwanza utakavyoyataka wao uwanjani, then wewe ndio uwe mtu ambaye utajibu au uwe mtu wa pili.
Wewe.
Kwa hiyo ni ngumu, lakini nafikiri tunaweza tukaja tukaweka bayana baadhi ya sababu kadhaa ambazo zinaweza kukufanya ukaishi ukafika kwenye nchi ya ahadi, ukaingia peponi bila kufa kwenye ligi yetu. Inawezekana kwa sababu bwana, hii kauli George huwa anasema siku zote, mpira bwana hakuna kitu haiwezekani, na tusiukosee adabu ile moja kwa moja, vinaweza kutokea.
Hauna haiwezekani.